Nao mtazamaji wa Mji wa Raha TV, bado nimepata fursa adhimu kabisa ya kuongea na baba wa mahali hapa, mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Uzima Katika Neno Kiponza, Mji wa Raha. Nadhani anayo mengi ya kushare na sisi kuhusiana na ibada ya siku ya leo. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Naam, kwa sio kufahamu, labda wangependa labda waweze kusikia jina lako tafadhali.
Kwanza Mungu akubariki sana. Majina yangu mimi ni mchungaji Alex Mkwama, niko Mbagala Mbande Kiponza.
Naam, nikupongeze sana na hongera kwa kazi ya Bwana mchungaji.
Asante sana, Mungu ni mwema, anazidi kututetea.
Naam. Leo baba, tumeshuhudia ibada ya mahali hapa ikiendelea. Hakika tumeona mambo makubwa yakifanyika mahali hapa, kwa sababu watu wameshuhudia matendo makuu ya Mungu, na kitu cha kipekee na cha kufurahisha ni pale ambako tuliona ulifanya maombi ambayo haukuwekea watu mkono, lakini tumeshuhudia watu wakishuhudia kwamba wengine walikuja hapa na matatizo yao, lakini yameondoka wakiwa kule kule. Je, baba, nini siri ya mafanikio haya katika mambo haya ya kiroho? Kwa sababu si rahisi sana kuona mambo kama haya, mchungaji akifanya maombi na mtu akifunguliwa akiwa mbali. Nini siri ya mafanikio hasa kuhusiana na hiki kinachotendeka mahali hapa?
Kwanza ni kushukuru sana, lakini kabla sijaendelea, ningependa nikamilishe utambulisho. Najua uliniuliza mimi binafsi, lakini pia upande wangu wa kushoto hapa nipo na mama mchungaji ambaye anaitwa Grace. Na yeye pia amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya Mungu. Naendelea kumtukuza Bwana. Sasa nikirudi kwenye hilo swali uliouliza la namna Mungu anavyojidhihirisha na kutenda mambo makubwa sana hapa kanisani. Na mimi namtukuza Mungu kwa kila ambacho anakifanya juu ya maisha ya watu. Daudi alisema atafanyiwa nini mtu ambaye atawaondolea aibu hawa wana wa Israeli? Watu wamevishwa aibu. Magonjwa ni sehemu ya aibu. Watu kuwa masikini ni sehemu ya aibu. Sasa natakiwa atafutwe mtu ambaye atawaondolea hao watu aibu, na mtu huyo ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye aliyeamua kuingia gharama ili wanadamu wasiishi tena kwenye ile aibu. Sasa hiyo nguvu inatendeka kupitia watu wake ambao ndio sisi. Na ndio maana kuta maajabu yanatokea hapa kanisani, watu wengi wanafunguliwa, watu wengi wanaponywa, wanatoka kwenye mateso na shida mbalimbali, kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Kwa hiyo anayetenda kazi sio mimi, anayetenda kazi ya watu kufunguliwa ni Yesu mwenyewe. Yesu alisema nitakuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo Yesu yuko pamoja na mimi kuifanya hii kazi. Na ukiona mtu hafanyi hii kazi ya watu kufunguliwa, basi Yesu hayuko ndani yao. Lakini kila mahali ambako Yesu alienda, watu walifunguliwa. Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye ana Yesu ndani yake, mateso hayawezi yakaingia ndani yake. Kwa hiyo nimetumwa ili kuwaondolea watu aibu, na Yesu ndiye aliyenituma, yuko ndani yangu na anatenda kazi kwa kila mmoja ambaye atakanyaga kwenye kanisa la Uzima Katika Neno hapa Kiponza, lazima aibu iondoke na uzima uingie kwenye maisha yake.
Naam, nashukuru sana kwa majibu mazuri kabisa. Kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, nimeona leo amehubiri mchungaji msaidizi wa mahali hapa, na imekuwa si rahisi sana kuona mchungaji kijana akiaminiwa sana katika makanisa mengi, lakini nimeshuhudia mchungaji kijana kabisa, binti, umempa nafasi kabisa, na nimeambiwa ni mchungaji. Je, ni kitu gani labda ambacho kiona labda kupitia utumishi wake mpaka labda ukaamua kumpa nafasi hii ambayo ni adhimu kabisa kuiona katika sehemu nyingine yote?
Kwanza watu wanatakiwa waelewe kuhusu mifumo ya kiroho. Mifumo ya kiroho ina siri kubwa sana, ina siri kubwa sana. Mimi ni baba, naitwa baba kwa sababu ni mzazi.
na sio tu wa kimwili, ni mzazi wa kiroho. Kwa ukiona wamefikia hatua waumini wanakuita baba, lazima uwe na sifa ya kuwa baba. Baba huwa anazaa, anazalisha. Sasa huyu ni mwanangu ambaye nimemzalisha mimi mwenyewe kwenye mifumo ya kiroho. Mtoto kisha mzaa we mwenyewe unamwamini kwa sababu unajua hataweza kufundisha kinyume na kile ambacho ulifundisha. Yesu aliwatuma watu ambao aliwafundisha yeye mwenyewe, hakutuma watu ambao hajawafundisha yeye. Aliwafundisha alafu akawatuma na akawa na amani kwamba wataenda kufanya kile alichowaagiza. Anasema nendeni mkafanye kile ambacho nilipaswa mimi kukifanya. Kwa hata yeye amefanya kile ambacho nilitakiwa mimi nikifanye. Na bii yake ni kwamba madhabahu tumetofautiana. Wako wachungaji ambao wanakumbatia madhabahu, wanafanya wao kama wao, lakini wale kwa sababu sio wazazi. Lakini mzazi hawezi kukumbatia madhabahu, lazima atakuwa na watoto. Hii ilimtokea hata Musa kipindi fulani, alikuwa anakumbatia yeye mwenyewe, lakini Mungu alimtumia Yethro, anamwambia tafuta watu ambao watakusaidia. Na ndio maana tunakuwa na wachungaji wasaidizi, wanafanya kile kile ambacho mimi nilitakiwa nikifanye. Kwa Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yangu, ndio huyo Roho wa Mungu ambaye anakuwa kwa mchungaji msaidizi. Na hayuko mmoja tu, wako wengi ambao watu waendelee kufuatilia, wataendelea kuwapata wachungaji kadhaa, lakini watafanya kile kile ambacho kiko ndani ya Biblia.
Naam, asante sana kwa majibu hayo. Najua wapo wengi ambao wanatamani wafike mahali hapa. Najua kuna mambo mengi ambayo wanayaona na kuna watu ambao wana shida mbalimbali, lakini yamkini wamesumbuka sana na kuhangaika, lakini bado hawajaona mpenyo kwa sababu ya labda sehemu walikoingia. Kwa sababu nimeshuhudia watu wakiwa wanalalamika, nimeteseka, nimeenda makanisani bado sijaweza kupona. Je, hapa tumeshuhudia watu wakiponywa kabisa bure na wakishuhudia matendo makuu ambayo Mungu amekuwa akiyatenda. Je, una lipi la kuambia hao ambao wapo manyumbani, ambao wapo mtaani, wanaoteseka kupitia Mji wa Raha TV wanaotufuatilia?
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anawahitaji watu wote wanaoteseka na kuhangaika, watafunguliwa. In short, wote ambao mnateseka na kuhangaika, Yesu yuko Mji wa Raha Kiponza, yuko ndani ya mchungaji Mkwama, anatenda kazi. Ukifika hapo nafunguliwa, wala usihangaike kwenda mbali. Karibu sana hapa na utawekwa huru. Mateso yote ambayo unapitia, Bwana atakufungua na utakuwa salama na utashuhudia matendo makuu ya Mungu.
Naam, Mungu akubariki sana baba kwa majibu yako. Naamini kabisa watu wamekusikia. Njooni nyote mnaoteseka na kuelemewa na mizigo, Yesu atawapumzisha. Anathibitisha kabisa kwamba Yesu yupo mahali hapa, ndiye anayefungua. Kwa hiyo unayeteseka, unahangaika, bado nafasi ipo kwako. Huu ni wakati wako sasa wa kusogea kwenye madhabahu ya mahali hapa, Mji wa Raha, ili Yesu aweze kukufungua. Lililoshindikanika kwako, lililoshindikanika kwa wanadamu, lilete kwa Yesu, naye atalifanya. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.